Sana. Huyu anaitwa The Controller mwenyewe.
Safi sana. Yeah. Yeah.
Kaa kulia kwangu huku ili tuweze kupata picha nzuri na kufurahia.
Okay. Safi sana. Ndio.
Naza Boy 15, The Controller. How are you, man nigga?
Yeah. Fine view. Happy to see you.
I'm happy to see you too. Ni muda mrefu sana tujakutana.
Okay. A long time lakini nimefurahi. Sio unajua ndo siku kama hizi nzuri kabisa.
Okay. Oh, wewe ukiwa moja kati ya host ambao ulitangazwa mapema sana.
Eh. Yeah.
Nataka nijue kwanza ukaribu wako na Duzu uko vipi?
Ndio.
Na mpaka unapokea mwaliko huo ulitamani kujua vitu vingi zaidi kumuhusu Duzu. Mimi nataka tuanzie hapo kwanza.
Sawa. Kwanza Duzu tunamtegemea sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, namaanisha Tanzania. So namfahamu kwa sababu mimi ni presenter kila siku naiwakilisha burudani kila siku. Kwa hiyo Duzu ni miongoni mwa watu ambao wako katika ile round kila siku wanazunguka katika mzunguko wa burudani. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao tunawaona mbali, lakini pia tunawategemea kwa sababu mwisho wa siku industry ya Bongo Flava inavyokuwa na wasanii wengi, alafu wale wasanii pia wanatokea nyumbani kwetu, unajua hiyo ni kitu cha kujivunia. So shout out kwake, na hili jambo ni kubwa, na vitu kama hivi tumezoea kuviona kwa watu ambao wako kwenye zile tunasema A-list level, yeah.
Oh. A-list. Yes.
Lakini msanii ambaye anapambana, anafikia, anafanya hivi vitu, so huyo ni msanii ambaye yuko katika standard. Unajua sasa hivi hatuamini undergrounds.
Yes.
Yeah, sasa hivi tunaamini ni mipango tu, muziki una strategy zake, so unaweza ukaja leo na ukaiti leo, umenielewa bwana?
Yes.
Yeah, so shout out kwa Duzu.
Ni wewe tu umejipangaje?
Yes.
Okay, lakini vile vile nataka naamini kuwa wewe kuwepo hapa na kuiwakilisha PB ya Planet FM, naamini kuwa umeweza kuzipokea vizuri nyimbo zote 20.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Unatuahidi nini kwenye PB? Au unamwahidi nini Duzu kwenye PB?
Okay, of course, sasa hivi tunaita extra bass, extra bass.
Yes.
Yeah, na tume kiukweli wiki mbili kabla tumekuwa tukizungumzia hili tukio na tukianza kucheza baadhi ya tracks ambazo zimeenda viral na mpaka tukaanza kuzikadiria tukajua zitakuwa kwenye album.
Yes, I see.
Lakini track list imetoka, kuna baadhi ya ngoma tumezikosa.
Yes.
So Duzu ni mtu wetu na sisi ni watu wa mziki. Kwa hiyo tutakapoipokea album, manake tutapata time nzuri sasa ya kuendelea kuchambua na kufanya vitu vingine kama wadau kwa nafasi yetu. Na leo mapema kabisa hata mimi nilikuwa wa kwanza kuona kupitia Planet FM TZ ukurasa wetu wa Instagram, walikuwa wameipost ile track list, so nikaisoma pale nikafurahi sana, na mimi kikweli nasubiri sana ambayo wataendelea huku kwenye shughuli, ili baada ya hapo sasa tuendelee kukaa mezani kuona namna gani albamu hii kwa ukubwa wake imefanya vizuri.
Yes, I see. Yeah. Okay. Katika tracklist ya nyimbo 20, ni nyimbo gani ambayo unatamani kuisikia akiperform leo live?
Leo kikweli natamani kusikia performance ya ule wimbo na Tisigwa. Jina lake yeah, okay.
Yaje yaje.
Jina lake sijalikariri vizuri, lakini miongoni mwa ngoma ambayo nimeisikiliza vizuri na nimeipenda. Why? Kwa sababu Tisigwa pia ni miongoni mwa wasanii wetu ambao wanawakilisha vizuri sana na wanapambana kila siku, lazima tuwaongelee katika engo hiyo. So tunamuona pakubwa zaidi. Kwa hiyo huu ushirikiano wa namna hii unaendelea kutupa picha nzuri ya kuona kweli wasanii wetu wana umoja wa kuona kuna mahali ambapo wanatamani kufika.
Okay.
So yeah.
Lakini pia tumeona pia katika hii tracklist ya nyimbo 20 kuna wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kwenye huko katika mikoa ya wenzetu, na kama yupo mtu kama Onja ni rap mzuri pia vile vile.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Kuna Kachi japo aliacha kufanya mziki lakini pia yuko kule.
Yeah.
Mimi nataka uwaambie mashabiki ili kwenye countdown zile pia awepo.
Yeah.
Mimi nataka uwaambie chochote mashabiki na umtie moyo Duzu.
Yeah. Duzu, of course Planet FM ni nyumbani. Alafu sasa sisi watu wa burudani kabisa, na zile countdown unajua watu wanapenda vitu vizuri.
Yeah. Vizuri, yes.
Umenielewa bwana? Na sisi kwa asilimia 80 kwenye masuala ya maamuzi katika muziki tunawachiaga wasikilizaji wetu.
Ni kweli kabisa.
Na wasikilizaji wetu sisi wanapenda vitu vizuri. Umenielewa? So Duzu pia ni mtu wa kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo naamini mapokezi yatakuwa mazuri na kila kitu kitakuwa on point na tutafurahi kwa kweli.